Karibu tuzungumze na kocha Badru ambaye ameibuka kocha bora wa michuano ya ligi ya vijana under 17 na timu yake pia imekuwa mabingwa Azam FC kwa mara nyingine tena. Msimu uliopita alikosa tuzo, lakini msimu huu amehakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Umesema golikipa bora wa mashindano, lakini pia na yeye ametoka na tuzo. Kocha, vipi?
Tunashukuru, haikuwa rahisi, tumefanya kazi.
Hongera.
Asante sana kwa sababu kuweza kumaintain kutetea kile ulichokifanya msimu uliopita. Nafikiria sio rahisi, tumejitahidi na tunastahiki sifa. Na mimi vile vile nita proud myself kwa sababu msimu miwili back to back tukichukua under 17 ligi, nafikiria ni jambo kubwa.
Ugumu ulikuwa wapi mwalimu? Ugumu ulikuwa wapi?
Ugumu unaona mpira wa vijana unakuwa. Msimu uliopita haikuwa ngumu sana. Msimu huu nimetumia akili sana na nguvu nyingi sana mpaka kufikia hapa tulipofikia. Nafikiria walimu wanajitahidi, kuna mambo mengi tunaona sasa kwenye mpira wa vijana unakuwa. So ni TFF kuhakikisha hili wimbi linasonga juu zaidi kulikoni hapa lilipo.
Kitu gani ambacho ulikuwa ukizungumza nao vijana wako muda mrefu sana kuhusiana na mashindano haya?
Mentally discipline ni kitu cha msingi kwenye mpira. Mafunzo, make mpira wa vijana sasa hivi tactical, so technical. Technical maana yake ni mchezaji kujua kucheza yeye, lakini technical ni kuweza kufuata maelekezo ya mwalimu. Ni jambo la kubwa nililowekeza vijana wangu na nashukuru kwa asilimia 80 msimu uliopita na msimu huu tume move up, tumeweza kupata mafanikio makubwa kuweza vijana wetu kuweza kufuata maelekezo.
Kwa namna ambavyo umetazama wachezaji, mentality yao, lakini wamesherehekea ubingwa, lipi la kwenda kuboresha msimu ujao wa mashindano?
Nafikiria la kuboresha msimu unaokuja nitaboresha individual. Nitatafuta scouting yangu kubwa, nitaangalia wachezaji wenye footwork, wenye uwezo mkubwa zaidi wa kuweza kumalizia pale nilipo, kwa sababu ukiangalia mashindano yote tumecheza nimekosa nafasi nyingi sana. Kukosa nafasi nyingi inamaanisha individual nataka nifanye zaidi scouting ya kuongeza uwezo wa individual ili tactical kwenye kuwafundisha waweze kutekeleza zaidi yale matakwa ya walimu.
Utofauti wa mashindano msimu uliopita na msimu huu uko wapi?
Msimu uliopita ilikuwa vijana wana nguvu zaidi, walikuwa wakubwa. Msimu huu vijana wamekuwa katika age nafikiria sahihi zaidi. Kwa mimi hili limekuwa ni zuri zaidi, mapambano yamekuwa mazuri.
Lipi la kuambia sawa waandaaji wa michuano hii?
Nafikiria waandaaji kutoka hapa tulipo, waandaaji wanatakiwa waongeze, kwa sababu msimu huu unaona umekuwa ni mkubwa zaidi, zawadi zimekuwa nyingi zaidi, mambo mengi yamekuwa mazuri zaidi. Nafikiria kuna haja kubwa ya hapa tulipo msimu ujao kuona zaidi ya hapa.
Shukrani sana.
Asante, nashukuru na wewe.
Asante.